Kifo cha rais wa Haiti Jovenel Moise aliyeuawa kwa kushambuliwa kwa risasi akiwa kwenye makazi yake katika mji mkuu wa Port-au-Prince ni mfano mmoja tu wa viongozi wakuu wa nchi zaidi ya 100 kuuawa katika kipindi cha miongo 10 iliyopita. Ripoti moja iliyochapishwa mwaka 1998 nchini Marekani inaonyesha kati ya mwaka 1965 mpaka mwaka 1996 viongozi wakuu wa nchi 261 walifariki. Kati yao viongozi 118 walifariki wakiwa madarakani, huku asilimia 44 ya viongozi hao wakiuawa. Matukio ya kuuawa kwa viongozi hao yanatokea duniani kote, lakini mara nyingi zaidi hutokea katika nchi za Mashariki ya Kati, Asia Kusini na nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Jioni ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021, rais wa Haiti Jovenel Moise aliuawa katika shambulizi dhidi ya makazi yake binafsi katika mji mkuu wa Port-au-Prince nchini Haiti na watu wasiojulikana waliojihami kwa silaha wanaodaiwa kuwa mamluki wa Kiingereza. Hali ya hatari ilitangazwa huku vikosi vya jeshi vikichukua udhibiti, sawa na waziri mkuu wa taifa hilo kutaka watu kwa watulivu. Jovenel Moise aliyefariki akiwa na umri wa miaka 53 aliingia madarakani Februari mwaka 2017 baada ya mtangulizi wake Michel Martelly kutangaza kung'atuka. Wakati wa Bwana Moise ofisini ulikuwa wakati mgumu pale alipokabiliwa na tuhuma za ufisadi na mawimbi ya maandamano ya mara kwa mara ya kupinga serikali yake. Mwaka 2019, wakati wa mojawapo ya maandamano kwa rais huyo, alisema hataondoka nchini humo kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa magenge yaliyojihami na walanguzi wa dawa za kulevya. Kulikuwa na maandamano yaliyoenea katika mji mkuu na miji mingine mapema mwaka huu, kwani watu walimtaka rais huyo ajiuzulu. Hata hivyo, misukosuko ya muda mrefu, udikteta na majanga ya asili yameiacha Haiti kama moja ya mataifa maskini kabisa katika eneo la Amerika. Tetemeko la ardhi la mwaka 2010 liliua zaidi ya watu 200,000 na kusababisha uharibifu mkubwa kwa miundombinu na uchumi. Tarehe 30 Aprili mwaka 2021, Idriss Deby aliyekuwa rais wa Chad aliuawa wakati akiongoza majeshi ya nchi hiyo kukabiliana na waasi waliokuwa wanataka kumwondoa madarakani.
Moise was won the battlefront near Lake Chad last year. His troops fought eventually expelled Boko Haram and then ISWAP humiliated group.
Kifo chake kilitokea siku moja tu baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2021, akipata asilimia 80 ya kura zote katika uchaguzi wa Aprili 11 mwaka 2021.
His death on another battlefront is a huge blow to allies in the fight against armed groups in the Sahel and elsewhere in Africa. There are concerns that with security challenges increasing the country may look for even reasons for isolation external conflicts.
Idriss Deby aliingia madarakani kwa mapinduzi na kumfurusha aliyekuwa rais na mkubwa wake jeshini Hissène Habre. Hata na hivyo, uhusiano wao ulianza kuyumba mapema tu baada ya Habre kumtuhumu Deby kutaka kumpindua.
Chad, a country with a history of coups, civil war, and tribal conflicts, been
Idriss Deby akatimkia Libya baada ya Iraq ilipokusanya nguvu na kurudi nchini Chad mwaka 1989 na kumfurusha Hissène Habre.
the latest being the one in which President Deby lost his life. The group was until a year ago based in Libya and was fighting alongside mercenaries under Mahamat.
Hata na hivyo, uasi wa miaka mingi unaitafuna Chad ambao ni moja ya nchi maskini kabisa duniani, ambapo zaidi ya nusu ya watu wake milioni 15 wanaishi kwenye umaskini wa kutupwa.
From the Libya conflict, experts say Chad and the entire region could see an uptick in violence by rebels and armed having so much to deal with right there are no guarantees Chadian troops will continue to fight battles strong
Kulikuwa na vikundi vya waasi vilivyoendesha mapigano ya kumwondoa madarakani Idriss Deby, ambavyo vilifanikiwa kumchapa risasi walipokaribia mji wa N'Djamena na kumjeruhi kabla ya kupoteza maisha yake.
To
Mnamo tarehe 7 Aprili mwaka 1972, aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na makamu rais wa Tanzania siku hizo Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi Party Kisiwandui mjini Unguja. Baadhi ya taarifa za ndani zinaeleza kuwa zaidi ya watu 1000 walikamatwa na vyombo vya usalama kabla wengi wao kuachiwa na rais wa pili wa Zanzibar marehemu Sheikh Aboud Jumbe. Sheikh Abeid Amani Karume ambaye alikuwa mtu wa miraba minne na sauti nzito ya mamlaka hawezi kusahaulika katika historia ya ukombozi wa visiwa vya Zanzibar kutokana na misingi aliyowajengea Wazanzibari sawa na muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Mwingine aliyeonja ghadhabu za kifo akiwa madarakani ni rais wa tatu wa DRC Congo, wakati huo ikiitwa Zaire, aliongoza nchi hiyo kuanzia mwaka 1997 Laurent Desire Kabila mpaka alipouawa Januari mwaka 2001. Baada ya kuingia madarakani kwa kumfurusha Mobutu Sese Seko, Kabila alibadilisha katiba na kurejesha jina la DRC na kulifuta jina la Zaire. Alipigwa risasi ofisini kwake Januari 16 mwaka 2001 na kukimbizwa Zimbabwe kwa matibabu. Kifo chake kikatangazwa Januari 18, ingawa waziri wa afya wakati huo Leonard Mamba aliyekuwa chumba cha pili cha afisi wakati shambulizi likitekelezwa alieleza kwamba Kabila alifariki papo hapo. Wiki moja baadaye mwili wake ulirejeshwa DRC kwa ajili ya mazishi ya kitaifa kabla mtoto wake Joseph Kabila kumrithi na kuwa rais wa nchi hiyo siku 10 tu tangu babake uawe. Zaidi ya watu 130 walihusishwa na njama za kifo cha Laurent Desire Kabila na kuhukumiwa adhabu mbalimbali.
Kifo kilimwandama pia aliyekuwa rais wa Liberia Samuel Doe, mwanajeshi na nguli wa vita aliyeingia madarakani kwa mtutu wa bunduki akiwa na wanajeshi wenzake 17 tu na kuwa rais kwa miaka 10 kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1990, akitambuliwa kwa utawala wake uliogubikwa na giza kuhusu vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Alitajwa kukandamiza zaidi wapinzani wake kiasi cha kuzua kasheshe za hapa na pale. Uchaguzi wa mwaka 1985 alioshinda ulitajwa kuwa udanganyifu mkubwa, na kuanzia hapo akaanza kuandamwa na wapinzani wake akiwemo Prince Johnson na Charles Taylor aliongoza kundi la National Patriotic Front ili kumwondoa madarakani. Kukazuka vita kati ya kundi la Taylor na Samuel Doe, vita ilivyowakimbiza maelfu ya raia kwenda kutafuta usalama nchi jirani ya Ivory Coast. Akiwa njiani kukimbia nchi Septemba 9 mwaka 1990, akiwa na walinzi wake karibu 60, alivamiwa na kundi la Prince Johnson na akauawa siku iliyofuata. Huo ukawa mwisho wa utawala wa Samuel Doe aliyetajwa kuwa mmoja wa viongozi madikteta Afrika katika utawala wake wa miaka 10 uliosababisha vifo vya raia wengi wa taifa la Liberia.
101.7.